Mwenye biashara yake na akili timamu anafahamu faida zinazokuja kwenye bima kama umebima, kwa maana ya kwamba inapotokea janga la aina yoyote, bima inakurudisha kwenye utimamu wako wa awali, kutegemeana umebima kwa malengo gani. Yameshaungua masoko mara zaidi ya 11. Kwa wale waliokuwa na bima walinufaika, kwa maana ya kwamba walirejeshewa mitaji yao, lakini kwa bahati mbaya kwa wale ambao hawakuwa wameweka bima, maana yake ni kwamba maisha yao yalipotelea pale.
Lengo letu hasa kubwa ni kutoa elimu ya kuhusiana na bima na faida na namna gani mteja anaweza kuipata. Tumetarget hasa makundi tuliyoyafikiria kuanza nayo. Tumesema tuanze na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa sababu tuna masuluhu mengi yanayowahusu, na ndio maana hasa tuko hapa kwenye soko hili. Bima za maisha, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na bima za biashara na pia tunatoa elimu kuhusiana na bima za afya. Kwenye bima ya biashara tumekuja na bima ambayo ni tunaamini kabisa kila mfanyabiashara aliyoko kwenye soko hili anaweza kuimudu. Ni kwa shilingi 10,000 kwa mwaka, ambayo ukifikiria kwa mwezi ni kama shilingi 800. Huyu mteja akikata hiyo bima anapata fidia ya mpaka shilingi 500,000 kwenye janga la moto na mafuriko. Utakuwa umegundua ni vitu viwili vinavyosumbua sana masoko yetu. Lakini mbali na hapo tuna bima ya gharama za mazishi ambayo ni shilingi 200 tu kwa kila mwezi, na hii ni kwa wale wateja wetu wote ambao wanaweza pia wakafungua akaunti ya NMB Pesa. Ukifungua akaunti yako ya NMB Pesa basi unajiunga na hii bima kwa shilingi 200 kila mwezi na unapata faida ya kuweza kuwa na gharama za mazishi kwa mwenye akaunti. Bima hii ya afya tunataka kuamini ni moja ya bima nafuu kabisa sokoni na inapatikana, inatibu kwenye hospitali zaidi ya 600 na ni kwa shilingi 200,000. Kuanzia shilingi 200,000 unaweza ukajilinda wewe, mwenza wako na watoto wawili. Na hii bima itakutibu kwenye matibabu mbalimbali kwenye hizi hospitali zote 600 ambazo zinapatikana nchi nzima. Tumeona Katesh, yalitokea landslide pale, wale waliokuwa wameitikia walipata malipo. Tulilipa zaidi ya milioni 300 na pale ambazo kampuni ya Reliance ilifanya malipo. Ukiangalia soko la Kariakoo, Reliance walilipa zaidi ya milioni 400 kwa wale ambao waliitikia kwenye wito wa Umebima. Kwa hiyo nadhani ni wito wetu tena leo hapa na kwenye masoko mengine na kule tunakoenda, itikieni jamani, majanga yapo, linapotokea baada ya precautions zote, basi bima iwe mwokozi wa kukurudisha kwenye hali yako uliokuwa nayo kabla ya tukio.
Lakini pia tunapozungumzia wafanyabiashara especially kwenye issue ya bodaboda, ni watu ambao kimsingi wako barabarani muda wote.
Sema hiyo ni zima hiyo. Ah, hiyo zima chokisoma. Sema hiyo haitakiwi.
Kwa hiyo kwanza umuhimu wa kuwa bima na wamekata bima ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kuna mambo mengi yanatokea, masuala ya ajali, chombo kuweza kuharibika.
Okay, hakuna. Bwana, naomba njoo. Njoo ndugu yangu. Njoo. Eh bwana, naomba kinasa, naomba kinasa, naomba kinasa. Naomba kinasa. Okay. Wakati mchizi hapa anapiga mchana kumaliza bwana, wewe unatakiwa umalize tufunge duka letu, sio?
Kwa hiyo tukizungumzia bima, wote lazima wawe na bima. Kwa hiyo sasa sisi kama viongozi wa bodaboda mkoa wa Arusha tumeshaanza ubia na NMB kuona namna gani bodaboda hawa wanaweza wakapata bima.
Wewe unatakiwa tufunge duka letu. Baba, 1 2 1 2 2.